Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African na mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kutamba, kuweza kung'ara, wakiweza pia kufanikiwa katika mambo yao ya msingi. Miongoni mwao ilikuwa ni kuchukua ngao ya jamii, kombe la FA pamoja na kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Yalikuwa malengo hao yao, wakaweza kufanikiwa kuondoka na vikombe hivyo. Pia lengo lao lingine liliweza kutimia, lengo la kuweza kumfunga mtani. Msimu uliopita uliweza kushuhudia waliweza kumfunga mara mbili. Unaweza kuona namna gani ambavyo walikuwa wameweza kusimamia jambo lao. Sasa msimu huu mwanzoni kabisa wakaanza kucheza mchezo wa ngao ya jamii na Simba Sports Club dhidi ya Yanga. Kukutana hapo, mchezo ulikuwa mzuri dakika zote 90, bao ikawa ni 2-1, Yanga kaondoka na ushindi kwenye mchezo huu. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ana kombe moja tayari la ngao ya jamii. Sasa ukiachana hivyo, nafahamu kabisa kuelekea dabi kubwa kabisa, dabi ya Kariakoo inakwenda kukutanisha miamba miwili kutoka Tanzania, Simba na Yanga. Unafahamu shughuli yao inapokuwa, kipute kinavyokuwa, wawili hao wote kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wanaongoza, wakiwa kila mmoja na alama 13, tofauti ni ya magoli ambayo inamfanya mnyama Simba Sports Club yeye akae pale juu, Yanga ashike nafasi ya pili. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana na mchezaji kwa klabu ya Young African, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaaminika kwamba ni tishio, ni hatari wanapokuwa wanalinusa lango la mpinzani, si mwingine bali ni BM3 Bernard Morrison. Unafahamu kwamba mshikaji huyu alitoka wekundu wa Msimbazi Simba akaelekea ndani ya viunga vya klabu ya Young African, ambapo mpaka sasa bado hajacheza mchezo ambao unawakutanisha wawili hawa miamba ya soka ya Tanzania, nazungumzia Simba na Yanga, na bado hajafanikiwa kufunga bao lolote toka alipoondoka Yanga kaenda Simba. Amecheza michezo ya kukutana kwa wawili hawa, lakini hakuwahi kuifunga Yanga. Kwa hiyo watu wanatarajia kwamba wataweza kumuona akiweza kurudi kwenye ule ubora na labda anaweza kaifunga Simba, lakini Yanga alishindwa kuifunga. Sasa watu wanatarajia kwamba Bernard Morrison atakuwa ni sehemu ya kikosi cha klabu ya Young African kwa siku ya tarehe 23, lakini mambo hayako hivyo kama watu wengi ambavyo wanafikiria. Kumbuka Bernard Morrison anatumikia adhabu ya kukosekana kwa michezo mitatu, adhabu hiyo ambayo aliweza kuipata kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Azam FC, ambapo uliweza kushuhudia alimkanyaga tumboni mchezaji wa Azam FC. Hapa nazungumzia si mwingine bali kuwa ni Sospeter Bajana, ambapo uliweza kushuhudia TFF pamoja na bodi ya ligi walikaa kwa ukimya, lakini baadaye wakaweza kutoa adhabu ya kuweza kumfungia michezo mitatu BM3 Bernard Morrison, ambapo michezo hiyo inahusisha na mchezo huu wa dabi ambapo anakwenda kukosekana. Kwa hiyo taarifa ya TFF ilikuwa iko hivyo kwamba Bernard Morrison hatakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Young African dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, ambao mchezo huo unabeba hisia za watu Wengi na watu wengi wanatarajia kuweza kuona matokeo ambayo kila mmoja ataweza kumfurahisha. Kumbuka sasa hivi watu wanasema kwamba Simba amekuwa ni mteja wa klabu ya Young African. Kwa hiyo Simba atataka kuweza kuifuta hii kauli, huku Yanga akihitaji kuweza kufanya mwendelezo wa kile ambacho amezoea kukifanya kwenye dabi hizi. Tusubiri kwa sababu dabi hii inakwenda kutoa hatima pia ya makocha ambao wanasimamia vilabu hivi viwili vyote. Hapa nazungumzia kocha Mgunda pamoja na kocha Nasreddine Nabi.